Makusudi, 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 kuchelewa darasani, utoro shuleni, kutega vipindi.
Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewaagiza maafisa michezo kwa kushirikiana na wazazi wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari mkoani Njombe kutoa fursa kwa wanafunzi wanaopenda michezo kufikia ndoto zao kwa kuwaruhusu kushiriki katika mashindano mbalimbali. Mtaka ameyasema hayo wakati akipokea na kukabidhi mipira 1000 ya mchezo wa soka kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo wamehimiza uanzishwaji wa akademi za mchezo hapa nchini.
Ni vyama vya hiari, vilikuwa ni amateur federation. Kauli mbiu zetu za kimichezo tulipopata uhuru, michezo ni afya, michezo ni umoja, michezo ni upendo, michezo ni udugu. Lakini tunapokuja leo kwenye kizazi chetu, kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, kwenye karne ya 21, dunia inashuhudia michezo ikizalisha matajiri na mabilionea na matilionea. Football ikiwa ni mchezo mama unaoongoza kwa kuzalisha ajira, kwa kuzalisha wafanyi biashara wakubwa. Na ubunifu mbalimbali duniani zimefanyika katika kukuza sekta ya michezo. Bunifu za jezi, bunifu za mipira, bunifu za viatu, bunifu za madawa ya kimichezo, bunifu hata kwenye taaluma za kidaktari, daktari wa michezo, bunifu kwenye walimu, walimu wa michezo. Na ndiyo maana kama taifa tukawa na vyuo, chuo cha michezo cha Malya. Lakini watu waliosoma chuo kikuu cha Dar es Salaam wamesoma shahada za ualimu kwenye maeneo mahiri ya kimichezo. Miaka 60 ya uhuru, tunapozungumza na watoto hawa, ni lazima tuwaambie kipaji cha mtoto katika michezo ni ajira yake. Kipaji cha mtoto katika michezo ni biashara kubwa. Watoto hawa wanashuhudia wachezaji wananunuliwa kwa mabilioni, wachezaji wanasajiliwa kwa mabilioni. Ligi ya Tanzania ya mpira wa miguu ni miongoni mwa ligi ghali sana kwenye bara la Afrika, ikiwa ni ligi inayoongoza kwa gharama kubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunapozungumza na watoto leo, sio kwamba wale wazazi wa zamani anayemwambia mtoto na wewe na mampira yako haya. Leo tumeona na wewe na mapira yako haya, huyo mwenye hicho kipaji cha mpira anakuja kuwa mtu anayeendesha maisha, anakuja kuwa mtu anayemiliki biashara. Nyakati zile ambazo wachezaji wetu jina lilikuwa ni kubwa, anaisha kufaidi kwenye magazeti. Zamani huko mtu akiwa mwanamuziki anaenda kuomba kituo cha TV cha redio kimtangaze, lakini leo kituo cha redio cha TV kinaingia gharama kumpata mwanamuziki. Kwa lazima hivi tu watoto waanze kuambiwa. Kumchukua Diamond ukamleta kuja kuimba Njombe hapa si chini ya milioni 70, unamlipa anakuja hapa kuimba. Kumleta hapa Zuchu si chini ya milioni 50 kuja kuimba. Hawa watoto wako hapa wanaona kina Samatta wamesajiliwa kwa pesa nyingi, wanaona kwenye vyombo vya habari hawa wachezaji wote hawa kina Aziz Ki, kina Chama, kina Pacome, kina Diarra, ni pesa nyingi inaingia kuweza kuwasajili. Kwa hiyo michezo leo ni biashara kubwa, michezo leo ni ajira kubwa. Miaka 60 ya uhuru ya muungano wa taifa letu, miaka 60 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, Tanganyika na Zanzibar, miaka 60 ya muungano wa mataifa yetu mawili, Tanganyika na visiwa vya Zanzibar, inatuthibitishia pasipo shaka kwamba michezo ni ajira, kwamba michezo ni biashara. Wazazi wanao wajibu wa kuangalia eneo la michezo kwa ukaribu kwa watoto kama wanavyoangalia watoto kwenye taaluma. Wanao wajibu. Wakati fulani nimeonana na wazazi, nimewaambia miaka ile ambayo mzazi mwenye uwezo Unamchukua mtoto wako wakati wa likizo ya mwezi wa 12, unampeleka kwenda kuona twiga mbugani, kuona tembo mbugani, unampeleka kwenda kuona maporomoko. Ni wakati sasa wazazi kutafsiri, maana twiga na simba wapo tu, toka huyu ni mtoto mpaka anakuwa wapo. Tuanze kufikiria wakati wa likizo, wakati wa mapumziko, mtoto ameshafanya mambo yake ya kitaaluma. Wakati wa mapumziko wazazi wanaweza kutumia fursa hiyo. Kama mtoto ana kipaji cha mchezo fulani, na leo Tanzania watu wameanza kuanzisha akademi mbalimbali, akademi za mpira wa miguu, akademi za basket, akademi za masumbwi, akademi za tennis, akademi za kuogelea. Badala ya kumshirikisha mtoto kuona twiga wiki nzima, anaweza kaona twiga kwa siku moja.
Maafisa michezo kutoka halmashauri za mkoa wa Njombe wameeleza namna watakavyohakikisha ushiriki wa michezo kwa wanafunzi mashuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Anita Gabriel Kivike, ni afisa michezo halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Kwa kweli kitendo kilichotendeka na watu wa FIFA ni kikubwa. Tunapenda kumshukuru sana sana Rais Samia Suluhu kwa kuungana kufanya haya mambo makubwa mashuleni kwetu. Kama maafisa michezo tumejiandaa vikali mno kujipanga kabisa kimichezo, na ataona vipaji vimeongezeka sana mashuleni, kwani asilimia kubwa tulikuwa tunawiwa kupungukiwa na vifaa vya michezo. Kwa sasa hivi kwa kweli tutaenda kujiandaa na tuko vizuri na tutaendelea kujiandaa kikamilifu katika michezo, na kwa sababu tumeshaelekezwa kwamba mipira hii ni ya watoto wadogo ambao ni wa shule za msingi, kwa kweli tutaenda kuinua vipaji vya watoto. Tunaamini watoto watacheza na pia tutakazania pande zote na taaluma pia hatutawaangusha.
Kwa majina naitwa Simon Alex Mbade, nasoma shule ya msingi Nazareti, ni kaka mkuu wa shule ya msingi Nazareti. Mimi na sisi vijana wengi tunapenda kucheza mpira. Mpira una ajira, mpira unaweza kutusaidia kujikidhi kimaisha. Pia mpira unaweza kutusaidia tusiwe na tabia hatarishi za mitaani na kuepuka vikundi hivyo mtaani. Kama mimi kijana ambaye ninapenda kucheza mpira na wenzangu ambao pia wanapenda kucheza mpira, na washauri waombe ruhusa kwa wazazi wao ili waende sehemu ambao wanajua kabisa watacheza mpira vizuri na bila hatari na kuepuka makundi ambayo yapo mtaani ambayo ni mabaya kwa jamii.
Mpira mkoa mzima 1000.
Itatuchochea kwa kutimiza. Tumepewa mipira 1000 kwa kila mkoa. Sisi katika kila shule tumepewa mpira 10 katika kila shule. Mpira itatusaidia tukiwa shuleni ambapo tumetoka kusoma, muda wa mapumziko tunaweza kucheza mpira ili tusaidie kujenga afya na kupunguza mafuta mwilini. Tunashukuru mwanzishi wa soka na waanzilishi na rais yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mpira hii ya kukuza vipaji, na pia tunaomba viongozi wote kwa wazazi mtusaidie kuomba kibali kwa wazazi kwenda sehemu kwa ajili ya kujifunza kucheza mpira academic. Najua wazazi wengine ni wagumu sana kutoa kibali kwa watoto, lakini najua mkiwaelekeza nyinyi wenyewe na sisi watoto kwa kushirikiana na nyinyi wanaweza kutuelewa.
Shule zitakazopewa mipira hiyo zinatakiwa kuwa na sifa ikiwemo uwepo wa viwanja vya mpira wa soka na walimu wa michezo.
Sifa ya kwanza, shule iwe na miundombinu ya mchezo wa soka. Lakini sifa kubwa ya pili, kama alivyokwisha kueleza mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu, kwamba lazima kuwe kuna walimu ambao wamepitia kozi mbalimbali au mafunzo yanayohusiana na mchezo wa soka. Hivyo basi, kwa shule hizo 100, kila shule inatakiwa kupewa mipira 10.
La ugawaji wa mipira limeenda vizuri kwa halmashauri zote sita ndani ya mkoa wa Njombe. Programu hii ni muhimu sana kwa vile ambao shirikisho wameliona, lakini sisi watu wa mpira tumelipokea kwa mikono miwili. Tunaamini kwanza chini ndiko msingi wa mpira uliko.
Kwa kuanzia na shule za msingi, program ya Football for Schools, naamini kabisa kwamba tunaenda kufanikiwa kwa sababu tunaenda kwenye source. Pamoja na kuwaona vijana tutakao kuwa tumeona, lakini pia kama kuna shule hazina wataalamu basi tunaenda kuzalisha wataalamu ambao ni walimu, na walimu hao wanaenda kuonesha impact ya moja kwa moja kwa wanafunzi wao na jamii ambayo wanaishi. Kwa hiyo ni program ambayo naamini kwamba inatutengenezea kesho yetu nzuri kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Angalizo lako. Jukumu lenu kama chama kwenye kufanikisha malengo ya programu hii ni nini?
Jukumu letu kama chama sisi kwanza ni kusimamia, kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa usawa na kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo tutasimamia utaratibu wa uendeshaji wa programu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hususani kwa kuzingatia vigezo ambavyo tumeviweka. Maeneo ambayo zoezi linatakiwa likafanyike kwamba lazima tuwe na viwanja, lakini tuwe na wataalamu waliosoma kozi za shirikisho kwa maana grassroots coaching, pamoja na wale waliosoma mali ya chuo cha michezo Tanzania.
Serikali imerejesha michezo mashuleni. Kuna kipindi michezo ilikuwa ikipewa kipaumbele na tuliona ombwe la talent zikiwa zinapotea na ligi ikawa inapoteza wazao wengi wenye uwezo. Kurejesha unakwenda kuwa na faida kiasi gani kwa nchi?
Faida inaenda kuwa kubwa. Tukumbuke pia hata kauli ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa the way alivyosema kwamba zamani slogan ilikuwa michezo ni afya na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi michezo ni ajira pia biashara. Kwa hiyo kurejesha kwa programu hizi tunaenda kuibua matajiri wapya kwenye michezo, lakini pia tunaenda kuwaibua wafanyabiashara wakubwa kwenye michezo kama nchi zingine wanavyoweza kufanikiwa na michezo wakubwa.